Ndugu zangu, ninayezungumza nanyi naitwa Hashim Abdalla Komba, mkuu wa wilaya ya Ubungo. Leo tumekutana hapa kwa jambo moja kubwa, kuzungumza kesho yetu kama wanadamu. Ndio lengo kubwa ambalo limetukusanya hapa. Na niungane na Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Wakati tunapewa taarifa kwamba kutakuwa na zoezi la kupanda miti nje ya ofisi, mimi nikajua ni shughuli ndogo, kwamba tukifika hapa tunakwenda moja kwa moja kwenye kupanda miti, halafu tunapeana maelekezo juu ya namna ya kutunza hiyo miti. Lakini kwa maandalizi haya ninayoyaona, hii ni shughuli kubwa sana ambayo mmeiandaa kikamilifu, wenzetu wa HUDEFO na wadau ambao umeambatana nao. Tulipaswa shughuli hii tuipeleke eneo lenye watu wengi sana, ili ujumbe huu ukawafikie watu wengi. Kwa hiyo niwaombe sana wenzetu wa Fanikiwa Microfinance pamoja na Platinum Credit kwa kushirikiana na HUDEFO, jambo hili la mti wangu Tanzania yangu tusiishie kuembezana sisi tu hapa wenyewe, tuwapelekee wenye Tanzania yao ambao ni wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania walioko wengi kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo naona mlilichukulia kama dogo hivi, jambo hili kubwa na zito. Lakini kwa nini ni kubwa? Mazingira ndiyo yamebeba mustakabali wa maisha yetu. Na niwaambie wale ambao wanatusikiliza wote, bila mazingira hakuna maisha. Mazingira tukiyalinda, mazingira tukiyatunza, basi mazingira haya yatatuhifadhi na maisha yetu yatakuwepo. Na utunzaji wa mazingira unaanza na dhana ya upandaji miti kwenye maeneo yetu. Dunia kwa sasa inapita katika kipindi kigumu cha mabadiliko ya tabia nchi. Na moja ya sababu ya kupata changamoto nyingi za mabadiliko ya tabia nchi ni kwa sababu tumeyaharibu mazingira, ni kwa sababu pia hatupandi miti na hatuitunzi miti. Sasa mazingira yana kanuni moja: ukiyaharibu yanakuadhibu. Hiyo ndio kanuni kuu ya mazingira. Ukiyaharibu mazingira na yenyewe yanakuadhibu. Ukiyatunza mazingira na yenyewe yanakutunza. Nitoe pongezi nyingi kwa namna ambavyo mmetukutanisha hapa ili tuzindue kampeni mahususi ya uhifadhi wa mazingira inayokwenda kwa jina la Mti Wangu Tanzania Yangu. Hongereni sana tena sana kwa uzinduzi wa kampeni hii. Sasa niseme kidogo kuhusiana na kampeni hii. Wenzetu wa Platinum Credit pamoja na Fanikiwa Microfinance kwa kushirikiana na HUDEFO, jambo hili mmelifanya ikiwa ni utekelezaji wa maelekezo ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekuwa ndio champion wa utunzaji wa mazingira toka wakati huo akiwa makamu wa rais. Niwakumbushe wale mnaofuatilia na wa TFS wa Temeke watakuwa mashahidi. Mwaka 2017 katika barabara ya Kilwa, tunaita Kilwa Road kule, makamu wa rais akiwa Dr. Samia Suluhu Hassan wakati huo alizindua kampeni maalum na mahususi ya upandaji miti iliyokwenda kwa jina la Mti Wangu. Akahamasisha Watanzania kupanda mti. Leo hii miaka mitano baadaye wanajitokeza Fanikiwa Microfinance, wanajitokeza Platinum Credit, wanajitokeza HUDEFO kuendeleza ndoto ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Hongereni sana kwa ubunifu huu ambao mmekuja nao. Lakini makamu wa rais wa sasa Dr. Philip Isdor Mpango mwaka huu alizindua kampeni ya upandaji miti mkoani Dodoma na akatoa maagizo mahususi kwa kila halmashauri kuhakikisha inapanda miti 1,500,000.
Pande miti. Leo hii nayo furaha kusimama mbele ya wadau wa mazingira kuwapongeza sana wadau wetu Platinum, Fanikiwa na HUDEFO kwamba mnaendeleza maagizo ya makamu wa rais wa sasa Dr. Philip Isdor Mpango. Hongereni sana tena sana. Lakini tatu, mnaitendea haki dunia na nchi yetu. Nitoe rai kwa wadau wenzangu, kampeni hii ya Mti Wangu Tanzania Yangu, malengo yake ni kila mtu aone fahari kuwa na mti aliyoupanda mwenyewe akautunza mwenyewe ili ukaisaidia Tanzania kuwa salama kwenye eneo la mazingira. Wajibu tulio nao ni kutunza miti, na leo hii ninakwenda kuzindua kampeni hii ya kupanda miti 10,000 chini ya ufadhili wa wadau wetu Fanikiwa, Platinum na HUDEFO. Si tu kuzindua kupanda mti, kwanza ninafanya zoezi la kugawa miti mwenyewe. Kila mtu nampa mti wake leo hapa, na nitaanza na ofisi yangu. Dereva wangu atakuwa wa kwanza, nampa mti. Sasa ukauke huo mti. Afisa tawala nampa mti, ukauke huo mti. Wote wote waliopo huko NIDA nitawapa miti. Ofisi ya Jeshi la Akiba nawapa miti. Kila ambaye yuko kwenye jengo hili tunamkabidhi mti wake ili aulinde na autunze. Ndugu zangu, tutumie fursa hii kuambizana ukweli. Gharama inatumika kutafuta miche hii ya miti. Tukiipanda tuilinde na kuitunza. Nitoe rai kwa idara ya mazingira. Najua toka mwaka umeanza sidhani kama tumeshafika miche 100,000, bado. Tumepanda miche takriban 86,000. Tukiweka na hii 10,000 ndio tunakwenda kwenye miche 96,000. Lazima tuhakikishe kabla mwaka huu haujaisha idadi ya miche iwe imeongezeka kama maelekezo ya serikali yalivyo. Taasisi zetu zote za umma tupande miti, zahanati zetu tupande miti, vituo vya afya tupande miti, hospitali ya wilaya tulionayo pale Kimara tupande miti ya kutosha. Shule yetu kubwa sana ambayo Dr. Samia anaijenga kwenye kata hii ya Kwembe, shule ambayo inagharimu zaidi ya bilioni 4 pale, tupande miti ya kutosha. Kwenye kila taasisi ya umma na taasisi binafsi tupande miti.